Nam, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Magharibi. Ni Ijumaa tarehe ni 10 mwezi Januari mwaka wa 2025. Jioni nyingine njema tunapokutana tena katika habari za Magharibi jioni. Mtazamaji, hapo jana waziri wa elimu alitangaza matokeo ya mtihani wa mwaka wa 2024 wa kidato cha nne. Wengi tu wa wanafunzi wamefurahia, wazazi wamefurahia, shule nyingi tu zimeandikisha matokeo bora. Hivyo basi yote haya ni katika taarifa zetu hii leo, usikose. Mimi naitwa Nancy Chanji, hujambo na karibu kwa habari za Magharibi jioni. Namna moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo huku shule zikiendelea kusherehekea matokeo bora ya mtihani wa KCSE mwaka jana, shule ya upili ya wasichana ya Cardinal Otunga eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma haijaachwa nyuma baada ya kupata alama ya wastani ya 8.4 ikilinganishwa na matokeo ya awali ya 7.6. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako.
Zaidi ya wanafunzi 394 wamepata alama ya kuwezesha kujiunga na vyuo vikuu tofauti humu nchini. Akizungumza shuleni humo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Christine Sifuna amefurahia matokeo hayo, akiwapongeza walimu, wazazi pamoja na wanafunzi kwa umoja uliochangia matokeo hayo bora na kuwezesha kuwa miongoni mwa shule bora katika kaunti ya Bungoma.
I would like to take this opportunity to thank God for the good results that our girls have posted. We are really humbled by this performance because so far it breaks the previous records. It is for the first time that our girls are achieving a mean of 8.4. And as teachers, parents, and the entire fraternity of Cardinal Otunga, I would like to say that we are very happy about this kind of performance. We are promising to work hard for this year 2025 so that we can make another improvement on the current result.
Walimu vilevile hawakuficha furaha yao, wakipongeza usimamizi wa shule hiyo kwa msaada waliopata ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo bora.
And this has come because of the teamwork we have had within the year, the changes our new principal had initiated, and the support from the parents, especially the PA committee. We've worked together as a team, we've walked a long journey, we've brushed shoulders at one point and another, but all it has given us the results we wanted.
The splendid performance of our girls is no mean achievement because we are able to give a good account of ourselves. I think we never made a mistake by looking for Madam Sifuna to replace Madam Oyombe, because she has given a good account of her being here.
Aidha, wanafunzi pia wamesherehekea wenzao kwa matokeo hayo wakiahidi kufanya vyema zaidi kwenye mtihani wa KCSE mwaka huu.
More effort and more effort, and we know our teachers are sacrificing teachers and our girls are very hardworking.
They have been facing a lot of challenges here and there, but we thank God for our teachers and our parents also for supporting us, the government, and everyone who has been by their side. We are really happy for whatever they have posted, and we as Form 4s this year, we really expect much from ourselves and the teachers also.
Succeed, and we are so grateful to God that He has enabled us. Our teachers put much effort, really, really much effort, and we've seen their efforts come to fruition. We are so grateful to the teachers that gave in all they had. Our teachers sacrificed. In fact, they were there for the preps. They taught the girls. They gave us all that they gave the girls all that they
Nikiarifia runinga Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.
Na mtazamaji, nikisalia tu kwa taarifa inayofungamana na masuala ya elimu, ni kuwa wanafunzi walioukalia mtihani wa kitaifa KCSE na wazazi wao wanaendelea kusherehekea matokeo bora yaliyoandikishwa kwenye mtihani huo wa mwaka wa 2024 uliotangazwa rasmi hapo jana na waziri wa elimu. Kulingana na Ramsey Wasilwa aliyeandikisha alama ya A katika shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Kamusinga, bidii na nidhamu ndio inawahimiza wanafunzi kuendelea kuwa wanafunzi wachapakazi na wanafunzi ambao wanatoa matokeo bora. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate tu usemi wa kijana huyo kutokana na matokeo yake bora ambayo aliandikisha katika mtihani wa kitaifa wa mwaka wa 2024.
Nilisoma katika shule ya kitaifa ya Friends School Kamusinga. Leo niko na furaha moyoni. Kwanza nimepata matokeo yangu na nilipata alama ya A- 80 points na nataka kumshukuru Mungu kwa umbali wote amenitoa, haikuwa rahisi. Pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa kuwa wamejituma kunilipia karo hadi nikamaliza shule. Pia ningeshukuru shule yangu na walimu wangu kwa kuwa walikuwa na mimi kila wakati kunielekeza vizuri. Na pia nashukuru pia kanisa yangu kwa kuniombea wakati wote. Ningependa kukuwa daktari. Ningependa kuambia kuwa huu si mwisho wa maisha, bali ni it's like a step. And so wasikufe moyo. Kuna hizi TVETs zinaoffer courses nzuri. Maybe unaweza enda huko ukajitambua, ako na maybe kipawa fulani ambacho anaweza kutumia.
Nashukuru Mungu manake amekuwa akinitendea, sio mara ya kwanza anitendea kwa msichana wangu mkubwa, tena naona akanitendea kwa kijana. Nilikuwa ninataka kujua kama Mungu bado ako pamoja na mimi. Nikakaa kwa nyumba nikingojea matokeo, nikaona kijana akakuja na results. I was shocked. Nikasema hakika huyu Mungu ananipenda sana. Na siri yenye naweza ambia wenzangu ni kwamba despite tunazaa watoto, wakati tunabeba mimba ya watoto, Mungu tayari ashampa mwelekeo ya huyo mtoto na hatima yake Mungu huwa anajua. Na kwa hivyo matokeo yote ambayo tunapata kwa sahii ni yale Mungu alimpangia tangu utotoni mwake, hata kabla azaliwe. Mungu alipanga kwamba atang'aa, na nazidi kumwombea tu ya kwamba aendelee tena kung'aa, na hata kule kule chuo kikuu aendelee kupita tu mtihani yake. Siri ambayo naweza ambia wazazi ni kwamba wacha tulee watoto katika Ukristo, watoto wajue Mungu, watoto waende kanisa, wasome neno la Mungu kwa wingi. Manake wanaposoma neno la Mungu kwa wingi, hiyo ndio chanzo ya maarifa. Wanapojua Mungu, hiyo ndio chanzo ya maarifa. Sababu inafanya wanakuwa na bidii na anything yenye wanafanya shuleni, wanajua kwamba it's only God.
Najulikana kama Inspector Evelyn Kemunto, jirani wa kijana Derrick. Ninashukuru sana mama yake kwa kumtunza vizuri, na sisi kama majirani tunafurahi sana, tumejivunia. Na jambo ambalo ningeweza kuhimiza vijana watie bidii katika masomo. Kila kitu kinaanza na masomo, na wawe na heshima na nidhamu kama Derrick, watafanikiwa. Natoa wito kwa wazazi kwa sababu nidhamu inaanza nyumbani, na wazazi ndio wanachangia maadili mema katika watoto, na wanaanza kuwalea wakiwa wadogo hadi wakuwe wakubwa.
Kwa majina naitwa Tevin Iga Omondi na Ramsey huyu mwenye amepita ni cousin wangu. Mimi nimekuwa tu huko nashughulikia tu mang'ombe huko. Nasikia tu mama ananiita, "Hey, Evo, njoo njoo." Nikashangaa kwani hata nimekuwa nakula miwa ingine hapa. Nimeshangaa sana, hata hivyo nashukuru tu Mungu amepita vizuri. Sina jambo mingi ila tu nashukuru tu Mungu kwa yale ambayo ametenda kwa matokeo nzuri.
Namna kwingineko, huku shule mbalimbali zikiendelea kusherehekea matokeo mema yaliyosajiliwa na watahiniwa wao katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka wa 2024 yaliyotangazwa mapema jana, mjadala mkali umeibuka kuhusu mustakabali wa elimu ya juu Katika taifa la Kenya. Wadau wa sekta ya elimu kutoka kaunti ya Trans Nzoia wameshikilia msimamo kwamba ni lazima serikali itoe ufadhili wa kutosha kwa wanafunzi wote waliostahili kujiunga na vyuo vikuu ili ndoto zao zisitoweke na sababu ya ukosefu wa fedha. Kwa mengi zaidi, wacha tupate usemi wa viongozi hao.
It has not been easy, but he has enabled me till the end.
We want to thank God for these results. Indeed, we have fought for it and God has enabled us to attain these results.
Constant reminders not to give up and encouraging me to that I can pass.
Our appeal now to the government of Kenya is to come in, our all well-wishers to come in and help these girls. We have helped them to achieve their targets in high school, but we have now challenges in universities. We need help. We need help.
With all those challenges that they are going through, we know that they can achieve as long as they get a full support. So it is my request, humble request that government to chip in and ensure that those girls are really helped.
Na mtazamaji, mbali na masuala ya elimu ni kuwa komeni siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2024. Na mtazamaji, sio maneno yangu bali ni ya Rais William Samoei Ruto ambaye anawataka wanasiasa kukoma siasa za uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, Rais Ruto amesema ni wakati wa kuwafanyia Wakenya maendeleo na kukoma siasa zisizokuwa na msingi wowote. Kuongezea kwa hayo, Rais amesema ataendelea kuhakikisha Wakenya wananufaika na maendeleo, kwani hilo ndilo jukumu lake kama kiongozi wa taifa.
Je, maneno ni mbichi, bado mambo ama namna gani? Tunaelewana? Kwa sababu tumepatiwa kazi na wananchi. Ile kazi ambayo mimi napanga, maneno ya elimu ya watoto wetu, maneno ya kilimo ya wakulima, maneno ya matibabu, kuunganisha stima, kusukuma barabara, na mimi nitakuwa na scorecard yangu 2027. Mimi na challenge wale wengine watafute scorecard yao, wasimangamange hapa, watakuja kukwama. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Sijui kama unafikiri unaweza kuja kuuzia hawa watu wananchi fitina. Ati oh, ilienda ikarudi ikaenda kondo. Wananchi wamechanuka nani? Wanajua what they want. Sijui kama tunaelewana. Mimi niulize nyinyi watu wa hapa Moi's Bridge, mambo ya stima inasonga mbele ama isonge mbele?
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kimabole, kata ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamume mmoja kudaiwa kumpiga na kumuua mwanao wa kike kufuatia mzozo wa kifamilia.
Asubuhi ya leo karibu mwendo wa saa 5:15 tumepata ripoti kutoka kwa mkasa wa kijiji ya Kimabole Town akiniarifu kisa ambacho kimeshtua kwa jamii ya eneo hili kwamba mkaaji mmoja kwa majina Morris Toto Makulo mwenye umri wa miaka 41 amempiga mtoto msichana wake Esther Nasimiyu Toto na kumuua. Tumefanya juhudi kama serikali, kapigia OCS Chesikaki Police Station aka mobilize vijana wake askari na wa DCI, tumeenda tumechukua huo mwili. Sababu kuu ambayo haijathibitishwa ni kwamba msichana huyo ni kama alikuwa amepotea kwa boma kidogo, na tofauti hiyo ikafanya baba yake kwa hasira akataka kumupatia adabu ambayo imeleta kifo cha huyo msichana. So kwa hivyo mimi nikiwa chifu wa eneo hili nataka kukashifu kitendo hicho kwa njia kubwa sana, kwa kuwa hiyo sio suluhu kwa mambo ambayo yanaweza kuwa katika jamii. Kwa hivyo msichana huyu amefanya mtihani mwaka uliopita 2024 na matokeo yametoka jana. Sisemi kwamba pengine matokeo ndio imekuwa ya sababu, bali ilikuwa tu tofauti kati ya mtoto na mzazi. So kwa hivyo nawahimiza wazazi kwamba kichapo ama kutumia kiboko kuadibu watoto ni sehemu moja ambayo pia Haiwezi pengine ikaleta marekebisho. Ni vizuri tuchukue nafasi kwa sababu msichana ni msichana mkubwa, mzazi angepata kumpatia ushauri na saha ili akakue katika hali ya nidhamu njema. Kwa hivyo mimi nikiwa chifu wa eneo hili nasikitikia tukio hili ambalo limetutamausha tukiwa wananchi wa eneo hili. Mwanaume huyo ako katika Chesikaki Police Station akiwa amewekwa ndani ili kujibu mashtaka ya mauaji dhidi yake. Mwili baadaye tumechukuliwa na ukapelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Sande kule Kimilili, ambapo itakuwa kwa muda familia ikifanya matayarisho kwa ajili ya maziko ya huyu msichana.
Huku Margaret Ndung'u aliyeteuliwa kama balozi nchini Ghana kukosa kufika kwenye kikao cha kuhojiwa, kamati ya bunge la ulinzi, ujasusi na masuala ya kigeni imewapiga msasa mabalozi wateule kabla ya kuidhinishwa na kutumwa katika mataifa mbalimbali ambayo walikuwa wamechaguliwa. Waliopigwa msasa ni pamoja na Andrew Karanja anayetumwa Brazil, Ababu Namwamba atakayewakilisha Kenya kwenye mashirika ya umma ama mashirika ya Umoja wa Mataifa, na Nur Gabi anayetarajiwa kutumwa nchini Haiti. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate jinsi mambo yalivyokuwa wakati wa mahojiano hayo.
Honorable Hassan has also asked me whether I feel demoted, whether I feel, this is quite interesting. You know, Honorable Chair, when I first appeared here in this same hall, sitting at this same chair in October 2022, and I was being vetted for the position of Cabinet Secretary, Honorable Hassan, you may want to know that a question was posed to me during that vetting on whether I felt I had been sent to the wrong ministry, because the general sentiment in the committee at that time was that I should have been sent to the Ministry of Foreign Affairs. And Martin Luther King says that if it is your commission, if it is your commission to be a street sweeper, that is what God has ordained that you do with your life. Sweep the street so well that even the hosts of heaven would have no choice but stop and wonder and marvel and say, behold, there lives a street sweeper here.
And I, Chairman and honorable members, I would like to state here that I'm a Kenyan citizen and a law-abiding citizen, and I respect authority. And when His Excellency the President assigns me to an assignment, I always do. I agree 100% that obedience is very important. You can say whatever you want to say, but obedience is very important. I would not like to second guess His Excellency the President, why he appointed me. I was not a politician. He appointed me. He gave me an opportunity, a golden opportunity for 4 months. And then he found it important and very critical that he gives me another assignment in Brazil. So to me, I would not like to second guess His Excellency the President. It was not about performance. It was about other considerations. And I would like to free him from any notions that I did not perform. And I'm going to assure this committee and the House.
Na mtazamaji, nikiachana taarifa hiyo, wafanyabiashara katika kaunti ya Busia wanahofia usalama wao na biashara zao kutokana na ongezeko la visa vya wizi, huku wakilaumu idara ya usalama kwa kutowajibika. Wafanyabiashara hao wanasema kumeshuhudiwa ongezeko la visa vya wizi ambapo wezi wanabomoa paa za duka na kutekeleza wizi, cha hivi punde kikiwa kuvamiwa kwa duka moja mjini humo usiku wa kuamkia leo, siku chache tu baada ya maduka mengine kuvamiwa maeneo ya Teso Kusini. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
Kufikia leo kuamkia asubuhi mwendo wa kitu kama saa 10 na dakika 42 nilipigiwa simu wakinijulisha kuwa kuna wizi umetendeka ndani ya duka. Walikata mabati hiyo sehemu ya juu, na venye walikata mabati walipata kuingia ndani ya duka, na kuna vitu ambao walikuwa wamechukua. Sasa kitu yenye walishika ni hiyo TV na hizo coins hizo. Na nikajaribu kuuliza na huyu mwizi mwenyewe ako wapi, wakanieleza huyu mwizi walimshika na wakampeleka police station, lakini kwa bahati mbaya walipompeleka police station wanaenda wakambook, lakini waliambiwa kuwa mpeleke huyo mshukiwa hospitalini, na wenye walimpeleka hospitalini kwa bahati mbaya alikuja akatoroka.
Wenzetu hapa ameibiwa juzi saa 11 jioni mchana, watu wakiwa kaibiwa, alafu sisi usiku wa kuamkia leo pia tumekatiwa tukaibiwa. Sasa iwe mchana iwe usiku, hali ya usalama hapa hivi imekuwa ni mbaya na tunahofia maisha yetu. Tunaomba County Commissioner tafadhali aangalie hali ya usalama katika hii street yetu hapa, maana hii ni street ambapo biashara mingi inafanyika hapa hivi.
Na mtazamaji, nikiachana na kaunti ya Busia, serikali imeweka mikakati ya kuwapa makazi mapya mamia ya wakazi ambao walipoteza makazi kutokana na visa vya utovu wa usalama eneo la Chesogon, kaunti ya Pokot Magharibi. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Ustawishaji wa Maeneo Kame Beatrice Askul ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuna amani ya kudumu na pia vyakula vinasambazwa kwa walioathiriwa.
Tukileta hiyo mabati na tulete na chakula kwa mashule, watoto watajaa. Nyinyi mnajua mimi ni waziri mashinani. Nitaweza fika hapa nione kama imefanyika ama haijafanyika.
Hizi mashule zikifunguliwa, wanafunzi wa hii shule na wazazi wao ambao utafanya resettlement kwao waweze kupewa chakula.
Maybe sisi tusaidie wale wa soko, kama mtasaidia wale wa kujenga manyumbani.
Na muungano wa wauguzi umetangaza kuanza mgomo wao tarehe 19 mwezi huu wa Januari iwapo serikali haitatimiza mkataba wa makubaliano. Viongozi wa muungano huo wanataka wauguzi walioajiriwa kwa kandarasi wapewe ajira ya kudumu pamoja na kuondolewa kwenye sajili ya bima ya afya ya SHA chini ya muungano wa madaktari humu nchini.
Nchini.
Kama hawa wauguzi hawataweza kuwa kasi katika maeneo yao ya kazi. Hicho kitengo kingine ni wale wauguzi ambao wamefanya anesthesia ama anesthetists. Wamekuwa hawana ruhusa, hawajapewa ruhusa na SHA ya kuweza kufanya pre-authorization, ambapo wamekuwa wakiendelea na ile kazi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hatuwezi kuwa tuko na Nursing Council of Kenya, tuko na regulator wa nurses, alafu wale wauguzi wetu wanaambiwa waende wawe katika uongozi ama regulation ya KMPDC.
We are saying enough is enough. We are a profession, we are independent, we are able to function and regulate ourselves through the Nursing Council of Kenya. And for information, it's only nurses in the world that has got an international body recognized by WHO, recognized by United Nations. Sasa hii wengine hata hawana body wanakuja kuregulate sisi.
Na mtazamaji, kufikia hapo, wakati wote wanasema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nimetamatisha habari zetu hii leo siku ya Ijumaa. Kesho pia ni siku nyingine, siku ya Jumamosi tutakuwa tunaungana mwendo wa saa 2 usiku ili niweze kukujuza tu zaidi kwa yanayojiri katika taifa letu la Kenya na hata ughaibuni. Shukrani zangu zingine ni kwa wale wote ambao wamehakikisha kuwa taarifa hizi zinaenda hewani, akiwemo mhariri wangu Claire Nyako, mhariri mkuu James Wekesi, mpiga picha wangu Dennis Liosi, bila kumsahau mwelekezi wangu mkuu ambaye ni Emodia Halan. Nielezewa kuwa mwelekezi wangu mkuu ni Shaktizo, ndiye ako katika dawati hii leo, ambapo atakuwa anahakikisha kuwa taarifa hizi zinaenda hewani. Mimi nasema kesho pia ni siku nyingine kispoti, ungana na wanaspoti wetu katika Sasa Radio mwendo wa saa 9 hadi saa 1 usiku ili waweze kukujuza tu zaidi. Mimi naitwa Nancy Chanji, Mola kiridhia tukutane tena ili niweze kukuarifu. Kwa sasa usiku mwanana.